Halmashauri kuu hii leo kwenda kuandika historia ya kuteua watu ambao wamekwenda kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, na wenyewe ndio tulikuwa dhamana kubwa ya kuyashika matawi. Niseme tu kwamba matawi ndiyo msingi mkubwa wa chama chetu. Tunajua mashina ndo roho ya chama, lakini matawi ni msingi. Sasa ukihitaji kujua tofauti ya msingi na roho, mtafute baadaye nikiwa kama mwenezi mstaafu wa familia CCM. Lakini niseme tu kwamba unaweza ukawa na balozi au mwenyekiti wa shina mwenye mapungufu mengi. Nitumie lugha hiyo. Nikisema toshi nitakosea, niseme mwenye mapungufu mengi. Unaweza ukawa na katibu wa kata ambaye kidogo ana mapungufu fulani, ukipata katibu mzuri anaweza kubalance juu na chini. CCM oyee. Kwa tawi mimi ukiniambia ndilo linalosimamia shughuli za kila siku za mashina. Kwa wao wanafanya backup nzuri ya mashina. Baadhi ya maeneo, mwingine niseme hili kama utangulizi, tujue dhamana tunayo. Baadhi ya maeneo tumeua mioyo na ari ya mbalozi wetu mwenye vitendo mashina kwa sababu ya aina viongozi wa matawi tulionao. Hilo tulikubali tukataa. Kwa sababu viongozi wa mashina spidi yao inatokana na viongozi wao wa tawi. Kwa kama si viongozi wa tawi haeleweki, maana yake yule shina anajitahidi, mwisho anafika hatua ataacha. Sababu viongozi wa shina hawezi kwenda kwenye kata kupeleka taarifa yote au jambo lolote. Kwa hiyo tukimpata kiongozi mzuri wa tawi, maana yake yeye atakuwa backup nzuri ya mashina. Sisemi wewe. Nimesema hili tujue kazi inayofanya hapa ni kazi ngumu na ni kazi kubwa ambayo inakwenda kuamua mustakabali wa chama chetu. Na hiyo ndio timu ya ushindi iliyotengeneza kuelekea uchaguzi wa mwaka 2024 na 25. Sisemi wewe. Ndugu mwenyekiti, vikao mbalimbali vimekaa. Tayari tumekaa vikao vya kwanza, vikao vya usaili ambapo kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni zetu za uchaguzi vilifanyika kuanzia ngazi ya matawi, wagombea waliitwa, wahojiwa, wakasikilizwa, tukaongeza uwazi na upana, tukaenda vikao kufuata vya kata, pia nao wakajadili kwa utaratibu, na pia halmashauri kuu zilikaa kwa ajili ya wagombea wale ambao hawaji kwenye nafasi zetu kwenye halmashauri kuu. Lakini pia kamati ya usalama na maadili imekaa, kama sasa imekaa, na leo hatimaye iko kuhitimisha kwa halmashauri kuu kukaa. CCM oyee. Kwa hiyo niseme tu mwenyekiti, vikao vyote CCM oyee, vikao vyote vilivyopita vyote vimemalizika salama. Sijapata taarifa yoyote ya kikao kuvunjika, kikao kuingiliwa na shetani yoyote, wala kikao chochote kutokuwa na uelewano. Taarifa nilizonazo, vikao vyote vilikwenda salama na vilisha salama. Kwa hiyo leo tunakwenda kumalizia kazi ambayo wenzetu walianza na hatimaye leo ndio tunahitimisha. Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nitambue uwepo pia wa kabisa wetu ambaye ni mtoto wa wilaya ambaye anaingia, naye pia ni kamati ya siasa, mjumbe wa kamati ya usalama na maadili. Sisi upande wa sekta yetu tumepanga vizuri na tupo tayari kwa ajili ya zoezi hili kuhakikisha tunachokifanya ndicho hicho. Niwaombe sana viongozi wangu, hasa kwenye makata kata tulizotoka. Tunajua mlikaa vikao vyenu, vikao vilivyokaa, mlikaa vikao vya matawi, mliweza kushiriki kwa mujibu wa kanuni zetu na katiba yetu, lakini pia mlikaa vikao vya kata, huko mlijadili ya kujadili. CCM oyee. Na nitoa hii kama mwongozo kwenye vikao, sababu ikishafungua tukaanza kazi, mlijadili mlioweza kujadili. Chama chetu kina nidhamu na kina utaratibu wake. Sasa isije katokea siku moja mwenyekiti tunaenda kwenye kikao fulani, mwenyekiti aliyeendesha kikao cha kata halafu kafika kwenye halmashauri kuu anageuka maamuzi yake aliyosimamia kwenye halmashauri kata. CCM oyee. Tujue tofauti na umuhimu wa kushiriki huku na kuja kuverify. Tulishafanya kazi kote huku, tuna verify, je, maoni ya tawi yako vipi, ya kata yako vipi, ya wilaya yako sasa wilaya yako vipi, na hatimaye sisi halmashauri kuu tunasema hapa huyu amekidhi mahitaji ya wote. Kwa hiyo tusiibue mambo mapya ambayo sisi wenyewe vikao vyetu tumekaa tumeyakubali. Sisi wewe natoa kama angalizo, sababu hapo ndio mwanzo wa vurugu wa vikao vyetu. Mwenyekiti, unasema hayo ni mkaribishe mlezi wetu ambaye ndiye mwangalizi wetu, atoe salamu kama kiongozi wetu, mjumbe wa sekretarieti ya mkoa na mjumbe wa siasa na mjumbe wa halmashauri pia mkoa, alitoa salamu zake na tukaendelea na kikao. Karibu.